Hili ni jarida la wikendi. Wikendi hii tunaangazia siasa na utawala nchini Kenya. Mswada wa kumfungulia mashtaka na kutaka aondolewe ofisini Naibu Rais Rigathi Gachagua umeidhinishwa na Bunge, umefikishwa kwenye baraza la Senate na hatima yake bado haijulikani. Je, hii ndiyo njia mwafaka ya kuwajibisha viongozi kwa utendakazi wao, matamshi wanayoyatoa na kuhakikisha utawala bora? Mimi ni Kenneth Bwire nikiwa makao makuu ya Sauti ya Amerika VOA Washington DC. Karibu.
Nami ni Ivona Kamuntu wa Azam TV nikiwa Dar es Salaam, Tanzania. Lakini kabla ya kuendelea na kuchakata mjadala wetu, tupate taarifa zaidi na Zainab Said.
The noes 44. The ayes 281. So the ayes have it.
Hatua hii itaingia katika vitabu vya kihistoria kama naibu rais wa kwanza atakayeondolewa madarakani kwa mujibu wa katiba mpya mwaka 2010. Geoffrey Rigathi Gachagua ambaye amehudumu kwa kipindi cha miaka miwili tu baada ya kushinda uchaguzi wa mwaka 2022 wakiwa na Rais William Ruto, tayari ameshindwa kulishawishi bunge kuwa hana hatia. Wabunge 281 wameidhinisha kuondolewa kwake. Akisubiri uamuzi wa Seneti, Gachagua mwenye umri wa miaka 59 amebakisha fursa gani za kujitetea aendelee kubaki madarakani? Gibson Gisore ni wakili nchini Kenya.
Baadhi ya mambo kulingana na mimi kama wakili ambaye anaweza kuyaibua ni kwamba ile public ile vikao vya kuongea na wananchi katika pale parliament haikufanywa katika mpangilio ulio sawa. Kwanza kabisa kuna huo mpangilio kwamba ile notisi ilipeanwa ilikuwa ya siku kidogo sana. Zile siku kidogo ziliweza kuenda kuingiliana hata na siku ambazo kikatiba koti imeweza kuamua ni siku za kuabudu. Iwapo ikiwa ni Ijumaa. Ijumaa Waislamu huwa wameenda kusali, so hawakuwa na muda mzuri wa kuweza kujijumuisha ile ama kujiunganisha katika vile vikao. Vile vikao vilikuwa vya furugu sana.
Iwapo mamlaka haitatupilia mbali kesi hiyo, atawezaje kufanya kazi na Rais William Ruto ambaye kwa sasa uhusiano wao unaonekana umeharibika kabisa?
Kidogo hapa na pale kuna vuta ni kuvute katika zile madai, na naweza kuona kwamba kuna dosari hata ile uamuzi ambayo umeamuliwa na bunge la Kenya ni uamuzi kidogo unaweza kuona ni wa kihisia, sio uamuzi ambao uko na msingi wake katika katiba.
Anakabiliwa na mashtaka 11 ikiwemo ufisadi, ukabila na kuihujumu serikali. Je, iwapo atajiuzulu au kung'atuliwa mamlakani, katiba inaruhusu naibu wa rais kufunguliwa mashtaka? Wakili Gisore anasema hili linaweza kufanyika iwapo kutakuwa na ushahidi wa kutosha.
Mambo ya kumshtaki ni kutumia ile process ya jinai ambayo ni DPP anaweza kuleta yale mashtaka, wanaweza kuidentify yale mashtaka, yule mkubwa wa mashtaka Kenya DPP aweze kuyaweka katika orodha, aweze kupeleka kotini.
Tayari naibu rais amekanusha mashtaka dhidi yake na kusema kuwa ana imani mahakama itamuondolea mashtaka yanayomkabili. Lakini je, hisia za Wakenya ni zipi?
Maana ukiwa kwa ofisi na upate yule ambaye anakusaidia hamko pamoja, inafanya utenganamo, wanatengana sana na kunakuwa na siasa ndogo ndogo badala ya hao kuwa ile timu moja ya kujenga taifa.
Wabunge vile wamefanya hivyo, pia wajadili mambo inayohusu sisi wananchi, kwa mfano ya shule, kwa mfano ya health, kwa mfano ya mambo hata hii ya airport hiyo, wajadili hiyo, wajadili hiyo, alafu tuone vile wanafanya. Lakini mwishowe we need the whole crop. Tunataka hawa watu yote kutoka juu mpaka hapo chini mpaka nini, yote waende nyumbani, because hawana usaidizi yote na mwananchi wa Kenya, hawana usaidizi yote, wana usaidizi ya tumbo yao na familia yao.
Ni matukio ambayo baadhi ya wachanganuzi wa kisiasa na mawakili wanahisi yanazidi kukomaza katiba ya taifa, lakini kuna wale ambao wanahisi yanalemaza demokrasia. Je, matukio haya yatakuwa na uzito upi katika siku za usoni? Hilo ni la kusubiriwa. Nikiripotia jarida la Wikiendi kutoka Nairobi, Kenya, mimi ni Zainab Said.
Asante Zainab kutusaidia kuchambua mjadala wa leo kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tunaye kiongozi wa vijana wa SADC na mchambuzi wa siasa Dickson Kamala. Na kwenye Skype kutoka Kenya ni Brian Mtie, wakili na mchambuzi wa siasa. Nianze na wewe Brian, ukiangalia mashahidi ambao watafika katika bunge la Senate, kunaye gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, katibu wa baraza la mawaziri Mercy Wanjau na aliyekuwa mkurugenzi wa KEMSA Andrew Mulwa. Manake ni ndani ya serikali. Je, huu ni mgogoro wa madaraka ndani ya serikali pale rais anahisi kwamba naibu wake anadalilisha serikali anayoitumikia, ikiwemo kuunga mkono waandamanaji na kushambulia idara za serikali, hasa ulinzi alizowapa kusaidia katika kuimarisha na utendakazi wake, au ni juhudi za kutaka kila mtu awajibike na kila mtu awajibishwe anapofanya makosa inavyostahili kuwa katika nchi iliyokomaa?
Naam, asante sana. Nafikiri tunaweza sema kwamba kuna mchanganyiko wa masuala hapa, hasa kuzingatia kwamba kuna swala la uwajibikaji na pia kuna lile swala ambalo limechanganyishwa hapo ndani, swala la utendakazi katika hali ya ukibinafsi. Niseme ukibinafsi nikimaanisha kwamba kwa kimombo ile inaitwa interpersonal issues. Ukiangalia wengi ambao wanatoa shahidi zao ama tuhuma zao, ukiziangalia vizuri unaona kidogo zinalengana na jinsi Bwana Rigathi ambaye ni makamu wa rais hapa nchini Kenya ameweza kuhusiana na wao viongozi mbalimbali. Mbali na swala la utendakazi wake, pia utaona kwamba kuna swala la vile anavyohusiana na hao viongozi kadha wa kadha ambao wamezileta tuhuma kadha wa kadha kwenye huu mjadala ambao tunaozungumzia hapa nchini. Kwa hivyo unaweza sema kwamba kuna mchanganyiko ya haya masuala mawili.
Brian, nami nina la kuuliza hapo kidogo. Wakati mchakato uko katika bunge la taifa, hapakuwa na msisitizo kwamba jambo hili litakuwa la wazi na kwamba haki itatendeka. Kauli kama hizi tunazishuhudia mchakato ukiingia kwenye bunge hili la Seneti. Hii ndio kumaanisha nini?
Sasa ikiwa huu mswada utaweza kufika kwenye lile jumba la Seneti, basi pale tutaweza kuona shahidi ama ile inaitwa quasi judicial system ikiweza kufanyika pale kwenye kile kikao cha Seneti, kumaanisha kwamba kile kikao kitakuwa ni kama mahakama, ile setup yani kwamba kulikuwa kuna mashahidi ambao watakaoitwa, vile mwenzangu ameweza kuwazungumzia Bwana Sakaja, gavana wa Nairobi, vile Mercy Wanjau ambaye ni katibu katika baraza la mawaziri pale hapa nchini Kenya, na pia yule alikuwa ambaye alikuwa mwenyekiti ama mwenyekiti mtendakazi katika ile tume ya masuala ya madawa hapa nchini, yani KEMSA, Bwana Dr. Andrew Mulwa. Ikiwa wale wataweza kufika pale kama mashahidi, basi lazima wasikizwe, wafanyiwe cross examination vile mahakama inavyofanya kazi yake, na zile shahidi ambazo zitaweza kuwekwa pale kwenye seneti basi zitaweza kusikizwa na ile kundi ama ile kamati ya wabunge 11 kwa minajili ya katiba yetu vile inavyozungumzia, na hao watakapowasikiza basi wataweza kuchukua nafasi ya siku 10 kwenda kuandika ripoti yao. Wakishaandika ile ripoti, basi itaweza kurudishwa pale bungeni, ile inaitwa plenary ama kikao cha wanaseneta wote kwa ujumla, waweze kupiga kura pale ya maoni kwamba wameweza kukubaliana na yale masuala ambayo yameweza kuandikwa kwenye ile ripoti na wale wabunge wanaseneta 11, kama wanakatana na yale mapendekezo yao kwenye ile ripoti yao.
Brian, kabla ya kwenda kwenye bunge, raia walipewa fursa ya kuweza kushiriki kutoa maoni yao iwapo wanakubaliana na yale ambayo yanapelekwa kwenye bunge au wanayapinga. Gachagua na mawakili wake walifika mahakamani kujaribu kuzuia mpango wote usiendelee. Mahakama ikatupilia mbali, bunge likakuwa na nafasi ya kwenda mbele. Utafiti wa mojawapo wa shirika la kufanya utafiti TIFA unaonyesha zaidi ya 50% ya Wakenya wanasema bana, tumekusikia ulivyozungumza na tunahisi kwamba uondoke. Ana nafasi gani kujisafisha hatua ya mwisho ya Senate?
Naam, Hiyo nafasi katika seneti, basi pale itabidi kwanza aweze kuweka wale mawakili ambao kidogo wana ubabe katika swala nzima kama hili, ndiposa aweze kumsaidia kujinasua kwenye huu mtego ambao mwishowe amejipata kwenye zile tuhuma ambazo anakisiwa kuwa amehusika katika masuala yale 11 ambayo yaliweza kuletwa pale bungeni na yule bunge wa Kibwezi ambaye ni Bwana Mwengi Mutuse. Yale masuala 11 yatasikizwa kila moja, na kila swala katika hizo 11 ama kwenye hayo 11 kila moja itaweza kupigiwa kura, na ikiwa wapigaji kura wa wanaseneta watasema kwamba wamekubaliana kwa kauli moja kwamba yale masuala yako pale ni masuala mazito ambayo yanafaa kumpeleka nyumbani Bwana Gachagua, basi hiyo ripoti ndio iweze kupeleka kwenye seneti ya walio wengi waweze kulipigia kura hilo swala ama yale masuala, na ndiposa waweze kutoa kauli moja kwamba wameamua kwamba watampeleka Bwana Gachagua nyumbani. Lakini hata hivyo niseme kwamba Bwana Gachagua pale huenda mambo yakabadilika, maana tunasema kwenye safi ya ulingo wa siasa mambo hubadilika kwa wakati mfupi sana. Huenda yeye mwenyewe akaanza kulainisha njia zake na utendakazi wake na yule rais ambaye yuko kwenye kile kiti chake Bwana Ruto, wakazungumza na haya mambo huenda yakachukua mwelekeo mwingine, lakini mahali mambo yamefika ni kwamba huenda Gachagua njia zake zitakuwa nyembamba sana za kujinasua kwenye ule mtego ama ile ndoano ambayo amewekwa kwenye shingo yake.
Ivona, itakumbuka kwamba baada ya maandamano ambayo yalitokea na kabla Rais Ruto kuwaleta wale wa upinzani kuwa mojawapo ya baraza lake la mawaziri, alisema kwamba hata kama wakati hakusikilizana na Uhuru Kenyatta wakati huo Ruto akiwa naibu, ni kwamba yeye aliendelea kuendeleza sera za serikali, aliendelea kuzungumzia sera za serikali, hakupinga masuala ndani ya serikali. Na ninanukuu gazeti la Daily Nation ambalo liliandika haya kwamba alipokutana na vigogo wa ODM akiwemo Raila Odinga, alieleza sababu zake za kutofurahishwa na Gachagua na kwamba Gachagua anampiga vita, ameegemea sehemu moja ya nchi, anazungumzia mambo kinyume kabisa na alivyo, na ndio maana akamfikia Odinga akamwomba kwamba nisaidie watu wa kunisaidia katika kazi. Haya ni baada ya maandamano. Sasa unaweza ona hivyo kwamba kuna dhihirisho fulani kwamba hata wakisema Rais Ruto amenyamaza kwa sababu anaidhinisha yanayoendelea, labda anaidhinisha, lakini kwa upande mwingine pia sheria akiingilia ndani watasema tunajaribu kusafisha nchi, wewe unachafua ama.
Hilo ni swala la kusubiri na kuona mambo yanavyokwenda, kwa sababu mpaka tangia wakati huo mpaka sasa ni kwa bahati mbaya kabisa hajaonekana hadharani akizungumza lolote Rais Daktari William Ruto. Kwa hivyo pengine ni swala la kusubiri. Bado tunaendelea kuangalia namna mchakato wa kumng'oa naibu rais Rigathi Gachagua wa Kenya unavyoendelea hivi sasa kwa ngazi ya Seneti. Bado uko nami hivyo na Kamuntu wa Azam TV nikiwa Dar es Salaam Tanzania. Mwenzangu ni Kenneth Bwire akiwa Washington DC, VOA. Tutarudi.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikiendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Ninakukaribisha Kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Africa.
Hili ni jarida la wikendi.
Karibu, tumerejea tena kwenye jarida la wikiendi. Tunajiuliza endapo naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua ataondoka kwenye kiti chake amala. Kujadili pamoja nasi mjadala huu tunaye Dickson Kamala ambaye ni kiongozi wa vijana SADC, lakini vile vile mchambuzi wa masuala ya siasa. Lakini vile vile tunaye Brian Mutie, ni wakili na mchambuzi wa masuala ya siasa kwa njia ya Skype akiwa Nairobi. Hivi sasa Lulu Hassan ana maelezo zaidi.
Naam, asante sana Ivona. Na kwa hivi sasa hebu tuweze kuangazia maelezo kuhusu hatma ya naibu rais Rigathi Gachagua wa Kenya. Na kama mnavyoona ni kwamba tukio la kihistoria liliweza kushuhudiwa katika bunge la Kenya siku ya Jumanne wiki hii, ambapo bunge la kitaifa lilipiga kura ya kumwondoa mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua, na hoja ya kumtimua iliwasilishwa na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse. Hoja hiyo, mtazamaji, ikiwa na mashtaka 11, ambapo wabunge walipata nafasi ya kutoa hisia zao kuhusu hoja hiyo. Naye Gachagua naye aliweza kupata fursa ya kuweza kujitetea akiwasilisha ushahidi bungeni, na kisha wabunge 282 kati ya 233 wanaohitajika kisheria walipiga kura ya kumwondoa, ila bado anasalia kuwa naibu rais kwa sasa. Gachagua ameelekea mahakamani ambapo amewasilisha kesi kadhaa na hatima yake sasa iko mikononi mwa bunge la Seneti ambalo limeandaa vikao maalum siku ya Jumatano na Alhamisi wiki ijayo. Gachagua akipata nafasi ya kujitetea, basi mawakili wake pia watakuwepo na Gachagua naye atakuwa na fursa ya kuwasilisha mashahidi. Na mbunge aliyewasilisha hoja dhidi yake pia atakuwa na muda wa kuwasilisha mashtaka dhidi ya Gachagua. Na baada ya siku hizo mbili, mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba maseneta watapiga kura na kuamua hatma ya Gachagua. Iwapo maseneta 45 au zaidi wataunga mkono hoja hiyo, kama mnavyoona ni kwamba basi Gachagua hatasalia tena kama naibu rais, lakini iwapo idadi ya wanaounga mkono itakuwa chini ya hiyo, atapona na kusalia mamlakani. Na iwapo ataondolewa, basi Rais Ruto ana siku 14 ya kumteua atakayechukua nafasi hiyo. Ila Gachagua naye anaweza kuelekea mahakamani na ana uhuru wa kuwasilisha kesi hadi katika mahakama ya upeo, ambapo macho yote sasa yanaelekezwa katika bunge la Seneti, ambapo maseneta 67 wataamua kama Gachagua atasalia au kuondoka mamlakani. Naam, kwa hivi sasa hebu tuweze kupata maoni kutoka kwa baadhi ya wananchi kutoka Afrika Mashariki.
Ile mambo nilikuwa Kenya ikuwe darasa kwetu sote, tuone nini iliendelea Kenya, tunaweza tukaifanya hapa. Kama minister ana problem, tuende bungeni atolewe. As simple as that. Tukiwawacha wataendelea, hata watoto pia wataendelea hivyo, lakini tukifanya vile Wakenya walifanya, kila kitu itakuwa sawa.
Yes, viongozi, I mean kiongozi kama president au prime minister, deputy president amesoma na anajua kitu chenye cha kufanya, anajua sababu nini tumemchagua, maybe ni kwenda ana represent afanye vitu vyenye tunataka sisi kama wananchi, lakini tena unakutana viongozi hao, I think naweza sema wako after pesa, wanataka kujijenga, wanataka kujenga life yao pekee.
Kwa hivyo kama viongozi ambao ni wawakilishi wa watu, lazima wawajibikie watu wanaowakilisha, watu wanaoongoza. Wajue kwamba kuna pale ambapo utaambiwa toka. Yaani itakuwa vibaya mtu akikwambia mimi sina yoyote ambaye ataniambia toka. Lazima ni uwajibikaji bado, ajue kwamba hata akifanya makosa sio kwamba ni yeye makamu wa rais hana wa kumuuliza. Hapana, Na madaraka ya juu kabisa inayomwambia umekosea. Kwa hivyo mimi hiyo naona hiyo hatua ni nzuri, ndio maana anapewa fursa ajitetee mwenyewe. Akijitetea na akashindwa, basi yataishia hapo.
Ni maoni ya baadhi ya wanajumuiya wa Afrika Mashariki katika mjadala wetu huu leo. Kamala, nije kwako. Rigathi Gachagua kwa wakati huu ana nafasi yoyote ambayo itabadilisha mwelekeo wa mambo?
Nadhani bado nafasi anayo kama bunge la Senate litaweza kumstiri. Lakini hoja inayobakia ni kwamba hata kama bunge litaweza kumstiri, yeye kazi yake ni kumshauri rais. Sasa kazi ya ushauri kwa rais itakuwaje kwa kipindi cha sasa hivi? Kwa sababu mtu ambaye unafanya naye kazi mkishaitiliafiana, maana yake unaweza kisheria ukabakia kuwepo, lakini ukabaki kama mtu ambaye hana nafasi. Kwa hiyo nadhani kwenye mchakato ambao unaendelea sasa hivi tumeshuhudia kuanzia bunge limepiga kura na sasa tunasubiria Senate baada ya hizo siku ambazo ametaja spika wa bunge kumpelekea taarifa spika wa bunge la Senate kuhusiana na hiyo. Lakini kiukweli kuna asilimia ndogo sana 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 sana. Ni kama kale kamsemo wanakosema kwamba matajiri kuona ufalme wa mbingu ni sawa na kupita kwenye tundu la sindano.
Ngamia apite kwenye
Ni kidogo sana, kwa sababu ukiangalia mchakato mzima ni kwamba wabunge wa ODM na wabunge wa Kenya Kwanza ni kama wameungana kwa mara ya kwanza.
Kuna baadhi ya magavana wameshatupwa nje, Mike Mbuvi Sonko, Ferdinand Waititu, kuna magavana mwingine kesi yake ipo kwenye Senate sasa hivi, kuna mama pia amekuwa kwenye impeachment hiyo, anasema Kiingereza.
Yeah.
Yani limekuwa unapoingia hutekelezi, unabanduliwa, hawajali. Gachagua ameapa kwamba atapambana hadi mwisho, na kweli anapambana. Ameenda mahakamani, imetupwa. Amesema sasa jaji mkuu aunde jopo kusikiliza kesi zake, Senate isikilize. Anapambana, na kesi zimekuwa zikifika mahakamani mchakato baada ya mchakato kusitishwa, au hata usisikilizwe kabisa mahakama badala ya bunge na la Senate. Tuseme mahakama inamnusuru na hii kesi ya kumuondoa madarakani inafeli. Umeona mashahidi wanatoka ndani ya serikali ikiwemo katibu wa baraza la mawaziri. Atatekeleza namna gani majukumu yake wakati chama kinaunga mkono kwa dhati hatua ya kumbandua? Ipo minong'ono kwamba bosi wake rais ana uhusiano mzuri na yeye. Mbona awe anasisitiza niwepo nirudi wakati chama chake nje, baraza la mawaziri naonekana nje? Itakuweje?
Nadhani nchi ya Kenya iko tofauti sana na nchi kwa mfano kama za kwetu hizi kama Tanzania. Kwa muktadha mmoja, nchi ya Kenya inaongozwa na taasisi. Taasisi zake zimejengwa kiimara kwa sababu ya katiba. Kwa mfano ingekuwa ni kesi hiyo kama Tanzania, hata sasa hivi asingekuwepo, yani asingefika mahali popote tunakopasikia, kwa sababu tulishawahi kuona, tulikuwa na spika wa bunge yeye alimwandikia tu katibu mkuu wa chama kwamba anajiuzuru, ambavyo ingebidi mchakato uende bungeni kwa ajili ya kupitishwa na wabunge wote. Kwa hiyo anachopambana nacho ni kwamba anaweza akasalia madarakani kama mahakama inaweza kumnusuru, na anaweza akatekeleza majukumu yake si kwa kumshauri rais kama majukumu yake ambavyo anatekeleza sasa hivi, lakini kwa katiba, kwa maana ya kwamba ile mandate kidogo ambayo amepewa na katiba ya Kenya ndio inaweza kumbakiza pale ana operate. Kwa hiyo marupurupu yake, mshahara na kila kitu vinaweza kuendelea kupatikana, na hilo likawa ni jambo ambalo linaweza likamnusuru. Kwa hiyo heshima yake ikabakia pale pale, lakini akawa ni mwitikiaji.
Kwa hiyo akawa ni mwitikiaji tu hapo.
Lakini unaweza ukawa kwa mfano hata kwenye timu za mpira uko bench, lakini mshahara wako unaingia kwa sababu hauingii uwanjani kucheza, kocha hamna mahusiano mazuri na kocha.
Kuna madhila makubwa. Lakini pia hapo hapo hata kama akang'oka kwa asilimia ambazo tunaziona zipo nyingi, unataka kutuambia unawaza kwamba hapa anapambania ugali wake uendelee kustirika?
Kwa hiyo Anachokipambania sasa hivi ni heshima ya kuondoka vizuri madarakani, kwa sababu kama bunge la Senate litamuondoa na ataondolewa kwa kupigiwa kura, maana yake Akishatoka pale hatakuwa na nafasi tena ya kushiriki kwenye nafasi ya kuongoza taasisi yoyote ya umma.
Mm.
Kwa hiyo nadhani nguvu yote ambayo anaiwekeza sasa hivi ni kuangalia kwenye Senate kama anaweza kupita. Lakini mimi jambo ambalo limenishangaza sana ni kwamba
Mm. Nimeambiwa Brian amerejea, wacha tumsikie na yeye.
okay.
Mutie, bila shaka sasa hivi watupata vizuri kutoka Nairobi. Kapotea tena. Basi wacha tuendelee.
Nilichokuwa nakizungumzia ni kwamba kwa namna ambavyo makamu wa rais anapambana, yani imenifunza jambo kwamba kuna wakati mwingine ambako kama una nia na jambo inabidi ulipambanie kwa moyo mmoja. Amefika mbele ya bunge, ameelezea mashtaka ambayo alikuwa yameletwa mbele yake, lakini na kwenye Senate nadhani ataenda, na mahakamani ameenda kwa mawakili wake ambao walikuwa wanamtetea.
Ataenda.
Kwa hiyo kwenye ile kuona kwamba ni kiongozi ambaye anaweza akapigania haki yake, hilo ameweza kuwin kwa sababu watu wengi wa Kenya wako vile. Lakini sasa namna ya kuponea ponea itakuwa ni ndogo kwa sababu kama wabunge wote wameungana, na kwa mfano nchi ya Kenya uwezi ukasema kwa namna yoyote kwa nchi ya Kenya huwezi kutenganisha ukabila na namna ambavyo wanaingia madarakani, kwa sababu ukabila ni one of the ni kitu ambacho kina determine, yani ndio wapiga kura.
Kumung'oa madarakani ni jambo lingine ilivyofanyika na magavana wengine na wote ambao wamepatikana na makosa. Sasa Brian, kumng'oa mtu madarakani pasipo kumwambia okay, tumekupata na makosa ya wizi, rudisha ulizoiba, tumekupata ulivunja sheria hapa na hapa, tukufunge, ina maana gani? Kumng'oa tu basi tumng'oe tuendelee na siasa zetu, ama kumng'oa kumwajibisha na kurudisha kwa umma kilichoibwa? Manake ufisadi ni mojawapo ya kesi anazokumbana nazo Gachagua.
Sidhani kama katiba yetu ya Kenya ina ruksa ya kumutoa kwenye mamlaka kiongozi yoyote pasipo kusikizwa. Manake ukiangalia katika kipengee cha 47 ya katiba yetu ya Kenya ni kwamba inatoa nafasi ya kila kiongozi ambaye anatuhumiwa ama anakisiwa kuwa amekosea njia moja ama mbili, apewe nafasi aweze kusikizwa na kujitetea. Na ndiposa tunavyozungumza swala la huyu bwana Gachagua ni kwamba pia ameweza kupewa nafasi pale bungeni akajileta yeye mwenyewe kibinafsi, akasimama pale kizimbani, akatoa kauli yake vizuri na akasikizwa. Kwa hivyo kila kiongozi lazima apewe nafasi, na pia ili swala litakapofika kwenye jumba la seneti pia kumbuka, ataweza pia kuwa na nafasi ya kusikizwa, aidha yeye mwenyewe aweze kusimulia kauli zake, ama pia aweze kuwakilishwa na mawakili. Na huo ndio mstakabali au huo ndio mpangilio ulioko kwenye ratiba ya katiba yetu ya taifa hapa nchini Kenya. Kwa hivyo haitawezekana kwamba kiongozi tu ataweza kuchukuliwa aweze kulimbikiziwa ama kuwekelewa tuhuma ambazo yeye mwenyewe hawezi pewa nafasi ya kusikizwa na kujitetea. Manake hiyo itakuwa inakiuka misingi ya katiba yetu hapa nchini Kenya. Kwa hivyo unapozungumza kwamba kiongozi yeyote tu anaweza kutimuliwa kwenye nafasi yake ya uongozi pasipo kufuatilia njia zote ama mipangilio yote iliyoboreshwa katika katiba yetu na njia zote za kimahakama, basi hapo tutakuwa tunakosea. Lakini kwa minajili ya katiba yetu saizi ilivyo nakilishwa ni kwamba kila kiongozi lazima apewe hiyo nafasi aweze kusikizwa na ushahidi uwekelewe kwenye mizani ya meza pale uamuzi uweze kutolewa.
Naam.
Naam.
Asante Brian. Huo mchakato ndiye ambao amepewa na hatima yake itajulikana. Vyovyote vile itakavyokwenda, basi ndivyo wanasema Kenya imeweka mfano kutimua maafisa ambao hawajibiki na pamoja na kusafisha nchi, wanadai wenyewe. Tunakamilisha jarida la wikendi. Asante Dickson Kamala ukiwa Dar es Salaam, Tanzania. Asante wakili Brian Mutie ukiwa Nairobi. Nimeshirikiana na Ivona Kamuntu wa Azam TV Tanzania. Kutoka Sauti ya Amerika VOA, mimi ni Kenneth Bwire. Asante kwa muda wako. Tutakutana tena weekend ijayo kwa mjadala kama huu.